Waliokaa madarakani kwa muda mrefu. Lissu amesema hayo katika mahojiano maalum na mwenzetu Sammy Awami, ambaye kwanza Lissu alianza kuelezea sababu ya chama hicho kupoteza imani ya wafuasi wake wengi na wananchi kwa ujumla.
Wale waliokuwa tayari kutufia, sasa hivi mwenyekiti anaitisha maandamano, anaenda yeye na binti yake. Tumewakosea imani. Haya mapendano yasiyokuwa na mpango haya. Mnasema huyu rais mmempa tuzo ya maridhiano, ni mtu mzuri. Mnasema kwenye mkutano wa hadhara, huyu rais mimi nimefanya naye vikao vingi sana. Unaonyesha kwamba huyu rais hana shida yoyote, halafu wanachama wako wanatekwa nyara na kuuawa, na kwa sababu umeshasema rais hana shida yoyote, ni mapendano, ni raha tupu, unamwambia mwananchi gani aandamane kwa sababu mzee Ali Kibao ameuawa akufuate?
Hadi miezi 3 tu iliyopita ukuwa na mpango wa kugombea na ukasema kabisa, andika kwa herufi kubwa, sitaki wenyekiti.
Ni kweli, ni kweli.
Nini kimebadilika miezi 3?
Kuna mambo yamebadilika mengi tu. Mwenyekiti aliyeenda gerezani sio aliyetoka gerezani miezi 8 baadaye. Alitoka gerezani baadaye alikuwa tofauti, anaimba maridhiano, anaimba mapendano.
Unadhani nini kilitokea mpaka kabadilika hivi?
Sijui, hajawahi kutuambia. Mengine alituambia sio kila nalozungumza na rais lazima niwaambie. Kwa kuna mengine mpaka tuyajue.
Nia yako hii hii ya kutaka kukiokoa chama, yes, kwa hali inavyokwenda hivi sasa, mvutano mlionao hivi sasa, kuna wasiwasi kwamba ndo huu sasa ndo utaenda kuua chama, kwa sababu ni ngumu kuona Chadema itabaki chama kimoja kiasi gani baada ya uchaguzi huu. Hauogopi kwamba hilo linawezekana?
Kuna hofu hiyo na mimi ninayo. Ukweli ni kwamba nimeamua kugombea kwa sababu hiyo. Kama tunazungumza mabadiliko yatakachokifanya chama chetu kiaminiwe tena na wananchi, kipendwe tena na wananchi, kifuatwe tena na wananchi, kitegemewe tena na wananchi, tunahitaji uongozi mpya. Hatuwezi tukategemea kipya kwa kiongozi ambaye ameongoza kwa miaka 21. Itakuwa ni more of the same. Kuna hatari moja ya kutoka Robert Mugabe the freedom fighter kuwa Robert Mugabe the autocrat, the life president. Na sehemu ya kugombea kwangu ni kuhakikisha kwamba mwenyekiti analinda legacy yake.
Maanake unataka kumwokoa.
Yes, unaweza ukasema hivyo.
Uelekeo huu mpya unafananaje?
Hakuna kuimbiana tena habari ya maridhiano yasiyokuwepo. Hakuna habari ya kualikana kwenye vikao vya mambo, mnaenda kuzungumza mambo yasiyojulikana. Ni mapambano ya kudai mabadiliko ya kimsingi ya nchi yetu, na itakuwa ni siasa za mshike mshike kweli kweli.
Najua umesema mara nyingi kwamba aidha ushinde au hasa ukishindwa uchaguzi utabaki Chadema. Kwa shutuma hizi unazozitoa kwa mwenyekiti, sioni namna gani ambavyo mnaweza kuendelea kubaki chama kimoja hata baada ya uchaguzi.
Wale ambao ni wafuasi wa mwenyekiti, wapambe wake wanasema hakuna kuhama chama, na mimi nakwambia hakuna kuhama chama.
Unaweza kuelezaje uhusiano wako wa sasa na mwenyekiti Mbowe?
Tukikutana hivi kwenye vikao hatupigani ngumi,
Lakini uhusiano hauko kama ulivyokuwa mwanzo.
hatuko kama tulivyokuwa mwanzoni.
Zimebaki miezi michache tu, kama miezi 9 tu kuelekea kwenye uchaguzi, lakini huku mambo ndio yamepamba moto, huku kupasuana bado kunaendelea. Mnafanya nini kuhakikisha kwamba uchaguzi unaisha salama? Labda chama kitabaki kimoja, mjiandae kikamilifu na muingie kwenye uchaguzi na mshiriki kikamilifu.
Swali la kwanza ni tunafanyaje ili tuokoe chama, na namna ya kuokoa chama ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na clean election in 10 days time, in 13 days time.
Tukiwa na uchaguzi wa mizengwe, wanachama wetu wataona na chama hakitakuwa salama.
Unaamini kwamba Chadema mtaingia mkiwa na mmejiandaa vizuri kwenye uchaguzi unaokuja kwa hali inayoendelea hivi sasa?
No reform, no election. Huo ndio msimamo wa chama. Kwa namna ya kurudi kwenye chaguzi is to fight for reform. Hayo mapambano ya reform yanatakiwa yaongozwe na mtu mwenye credibility, asiyekuwa na doa kwenye macho ya umma. Nimejipendekeza mimi kwa wananchi na kwa wanachama, nimewaambia jamani, niangalieni, here I am, nichunguzeni kwa kila jambo, mkiniamini nipeni hili jukumu, niongoze mapambano.
Mahojiano haya una